Basi tutakwenda kuangalia kwenye kitabu cha Danieli. Nataka nikuambie jinsi ya kutoka hapo ulipo. Tutasoma kitabu cha Danieli sura ile ya 3 na mstari wa 3 sura ya 28. Biblia inasema
Danieli 3:28.
Danieli 3:28 inasemaje?
Nebukadneza akanena akasema, ahimidiwe Mungu wa Meshaki na Shadraka na Abednego,
Nebukadneza akanena akasema, Na Abednego.
Aliyemtuma malaika wake akamwokoe, akaokoa watumishi wake waliotumikia wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao,
Aliyemtuma malaika wake akamwokoa, Akamwokoe, akaokoe watumishi wake Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wamtumikie Mungu
wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe.
Yaani walijitoa miili yao ili wamtumikie Mungu wa kweli. Walikanseli ile sauti ya au tuseme amri ya mfalme, kwa sababu mfalme alitengeneza mazingira hawa waendelee kuingia kwenye maagano, lakini kulingana na msimamo waliokuwa nao pamoja na imani na ujasiri uliokuwa ndani yao, walisimama kumtetea Mungu wao. Hawakukubaliana kuingia kwenye maagano yao, hawakukubaliana kuingia kwenye miunganiko yao ambayo ya kuabudu masanamu, kwa sababu walijitoa, walikuwa tayari kufa kwa sababu ya Mungu. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Njia ziko hapa. Kuna njia hii uitumie ili ujitoe kwenye shida. Unatakiwa uwe una msimamo. Cha kwanza, ili ujitoe kwenye tatizo inabidi uwe na msimamo na kitu kimoja. Kama ni Mungu, Mungu, na uwe jasiri wa kifo. Yaani lazima uwe jasiri wa kifo kwa ajili ya Mungu wako. Hapo utatoka, kwa sababu Mungu ataangalia imani uliyokuwa naye, na utasema kwamba kama nife, nife kwenye mikono yako. Mungu hatakubali ufe kwenye mikono yake, atakuokoa. Na ndio maana Meshaki, Abednego, hao wote hawa walikuwepo tayari kwenye shida baada ya kukataa kutumikia maagano yao, baada ya kukataa kutumia miungu yao, wakajikuta wameingizwa kwenye mtego, kwenye shida. Lakini hawakumwacha Mungu kwa sababu ya shida, hawakumwacha Mungu kwa sababu ya mateso, hawakumwacha, wakakubali wafe, kwa sababu wakifa hizi shida zitaisha, wakifa watapumzika, kuliko kuendelea kuingia kwenye maagano uendelee kuongeza shida. Na ndio maana nasema hivi, lazima uhakikishe unapotaka kujitoa kwenye maagano, cha kwanza kabisa unatakiwa uwe una msimamo. Lakini cha pili nitakiwa uwe jasiri. Cha tatu, hakikisha kifo kwako kisiwe tishio, kione cha kawaida, kwa sababu hata kama utaacha kufa saizi, ukizeeka utakufa. Na ndio maana unaambiwa hivi, ili utoke kwenye mwagano usiogope kifo, unatakiwa umuogope Mungu.
Ndo anayeua, kwa sababu Mungu ndo aliyoshikilia hivyo vifo. Kwa hiyo kila hatua ambayo tunatembea, lengo kubwa tutoke kwenye maagano. Wachungaji wengi sasa wanaunganisha watu kwenye maagano, ni mawakala wa mashetani, ni mawakala wa mafilimaso. Kwa sababu gani? Sababu ya fedha, sababu ya tamaa. Lakini wewe ukiwa kama una shida ya kutoka, inatakiwa cha kwanza uwe na msimamo na kile unachotaka kukifanya. Cha pili, uwe jasiri kwenye ule msimamo wako. Cha tatu, Mungu mtangulize wakati wote. Mungu atakutoa kwenye shida yako.